74 292, alafu inakuwa shwari. Anaitwaga bana Mr White, kamshirikisha bana Kile Kusini, ngoma inaitwa Party. Sikilize, na tukirudi tutakuja kupiga naye story kwa sababu ni msanii mkali sana wa hip hop kutokea pande hizi za nyanda za juu kusini.
Hatupendi tabu, pembeni mabia yamezunguka klabu, waliodandia toka shavu, Mr.
Kutoka nyumbani, hapa ni nyumbani, kutoka home.
White nimeingia, nipeni gazabu, pia leo utaniambia nini? Yani humu sio dakika 90, nobody hauti, nobody hini. Funga geti hapa ni chini kwa chini, meza imechafuka mabia kama nini. Ukijumuika wesema unataka nini? Upewe konyaki, upewe savana, hakuna balini. Usiogope bili nalipa mimi. Wait, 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 sasa hivi ni saa 7. Ongea na DJ apige koma saba, ongeze sauti ya redio, nishasema mbaba. Alafu baada ya hiyo apige mboga saba, amepiga mboga saba hapo DJ ametisha. Apige swaki kidogo, apige ngoma la chicha. Wenye vichwa vyepesi wameanza kubadilika, wamechanganya manesi, wanaona mapicha picha.
Na sisi tunaongeza sauti kwa sababu ni ngoma kali sana yani. Unajua hongera sana mzee kwa sababu hii ngoma ni ngoma kali sana. Uko shwari?
Niko shwari kabisa, unyama kabisa.
Mnyama? Hongera sana.
Ya, asante.
Unajua leo mimi ndo mara ya kwanza tunakutana na kuonaga tu una vibe na nene. Mr White, ulianza wapi game yako mpaka leo unasikika kwa mara ya kwanza kwenye Kutoka Home ya Nuru FM?
Kwenye game ya mziki nilianza kitambo sana.
Mm.
Nilianza kipindi nipo shule, yani ile form, yani kuanzia darasa la kwanza nadhani.
Mm.
Maki mimi mziki nimeanza kusikiliza muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Maki hata kuna kipindi mdao nyimbo za zamani kabisa zinatoka toka, watu tunaangalia video kwenye nani mabanda ya video.
Mm. Mm.
Ilikuwa
Unalipia 200 nini?
si kwetu ile kwa sababu ilikuwa ni muda sana.
Mm.
Ilikuwa ni nadhani ni 50, tulikuwa tunalipia 50.
Mm. Mm.
Kitu ambacho kilitokea tunawahi sana sisi, sisi cha ajabu hatuna hela.
Mm. Mm.
Ila kikubwa tunataka tukasikilize nyimbo.
Mm. Mm.
Tukishasikiliza nyimbo sisi, tukitazama zile nyimbo tunalizika.
Mm.
Muda ule nadhani akina Samil ya
Mm. Na rasmi kuingia studio kwenda kurekodi ngoma ilikuwa ni mwaka gani?
rasmi kuingia kwenye studio kwa rekodi nyimbo ilikuwa 2017.
2017 ni muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi una jumla ngoma tatu tu.
Yeah.
Shida nini na kwa nini yani umechelewa sana kuwa na ngoma nyingi?
Zile za 2017 niliingia ila sikufanikiwa kwenda kuzichukua kule studio.
Mm. Mm.
Nikaachana nazo katikati pale, nikaachana na masuala ya muziki kwanza, nilistop kidogo kwa sababu mambo yalikuwa yanaingiliana kidogo.
Mm. Mm.
Yeah.
Na kurudi rasmi kwenye muziki ndio umerudi mwaka huu au umerudi mwaka gani?
Kurudi rasmi kwenye muziki nimerudi mwaka huu.
Mm.
Baada ya kuona game ya muziki kidogo imechangamka.
Mm.
Yeah.
Unajiita Mr White kwa sababu wewe ni white au hili jina linatokana nini?
Jina nilipewa toka nipo shule.
Mm.
Ile shule white, wengine wanakuita wazungu nini.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua nilichukue white niliwekee Mr basi.
Mm. Unajua kipindi nilipokuwa nasikia ngoma yako kwa mara ya kwanza nikastuka nikasema hii ngoma ni ya Mr Blue au hii ngoma ni ya mshikaji wangu Mr White. Hakuna watu wanakuambia unaimba kama Mr Blue, na unavyosikia watu kama wanakuambia hivyo ni kitu gani kinakuja kwenye akili yako?
Kitu kinachokuja cha kwanza ni kujivunia kwa sababu ni msanii mdogo ambaye nimekuja nimechipukia tu hapa karibuni, alafu nakuja nafananishwa na legend kama yeye, kama Mr Blue, kwa sababu yeye ni legend mkubwa sana kwenye game ya muziki.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Wewe inabidi ujitafute wewe kama wewe ili watu wakikusikia wajue huyu ni Mr White na sio Mr Blue. Uone kama utachelewa sana.
So mwanzo nilianza kama mimi, baadaye tulikaa, ilitoka, nakumbuka ule msimu umetoka ile nyimbo ya Bando, amemshirikisha nani Platform, ameimba na Dayo.
Mm. Mm. Mm.
Ile nani ambayo Bando mwanzoni alianza sio katika kuchagua wachumba, amewaga sikurupuki ile nyimbo.
Mm.
Tulivyoisikiliza, nilikuwa na jamaa yangu Lemi, anaitwa Lemi.
Mm.
Tulivyoisikiliza ile nyimbo nikasema mbona hichi kitu sisi tunaweza kufanya.
Mm.
Kaambia kama tunaweza kufanya basi na sisi tukifanya ikiwe kweli.
Mm.
Kaandika mistari, kaniambia wewe pita kwa kuchana mimi nitaimba.
Mm. Mm.
Kaambia sawa. Nilipoandika mimi, nilipo sound kwenye kuimba ile nyimbo.
Mm. Mm. Mm.
Kaambia mbona umesound kama nakusikia kama unaimba kama Mr Blue.
Mm.
Kaambia live.
Mm.
Nikamsikilizisha tena mtu wa pili namna ninavyo ile mistari nilivyoiandika na namna ninavyochana, wakasema kwamba mbona una sound kama Mr Blue.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona hii kitu itanijenga.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kujitafuta kuanzia hapo
Noma sana. Na ulishai kufikiria labda kufanya kazi na Mr Blue? Na kama ndio, Mr Blue ni msanii ambaye unamsikiza sana eh?
sana.
Ushaifikiria labda kufanya naye kazi?
Kufikiria nishafikiria sana kufanya naye kazi.
Mm.
Yeah.
Kuna collab yote kubwa ambayo mpaka sasa hivi labda umesharekodi na msanii yote mkubwa hapa Bongo?
Hapa msanii hapa Bongo bado sijarekodi.
Ngoma yako ya Party ambayo umefanya na Kile Kusini. Iringa tuna wasanii wengi sana. Kwa nini Kile ameapia kwenye chorus ya Party?
Ameapia kwa sababu ile nyimbo ya kwanza tulipoifanya alifanya vizuri, afu isitoshe hakuwa na mambo mengi.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Na alikuchaji shilingi ngapi au mlifanya tu kishikaji?
Tulifanya kishikaji.
Mm.
Yeah.
Hakuchaji hela yote yani.
Kunichaji hela yoyote.
Na hii production umefanyia kwa Team Vibe pale. Team Vibe, kwa nini Team Vibe na sio producer mwingine? Kwa sababu pia tuna maproducer wengi hapa nyumbani. Kwa nini Team Vibe?
Kwa sababu ujue ukishafanya kazi mzuri watu wanakujua kwamba mtu fulani anafanya kazi mzuri.
Mm.
Kwa hiyo ilitokea watu wakaniambia, bwana, namna wewe unavyoimba nenda kakutane na mtu kama Teen Vibe, atakupa maelekezo, utafanya kitu, utatoa kitu kizuri sana.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Na umerudi kwenye game alafu umerudi na ngoma ya Party. Kwa nini Party na sio aina nyingine ya title ambayo labda ungetumia au aina nyingine ya music?
Hii ni nyimbo ambayo nimeitambulisha hapa kwako, hii part, ila kuna nyimbo nyuma yake kabla ya hii part.
Mm. Mm.
Kuna nyimbo kama Fall in Love.
Mm.
Tushafanya remix ya nyimbo ya Vanilla ile Never Mind, ile ambayo ameimba na Roma.
Mm. Mm. Mm.
Ile ndio nadhani ilikuwa ndio nyimbo ya kwanza kurudi kwenye muziki.
Umesema muziki umeanza muda mrefu kidogo. Kwa nini ngoma tatu tu ndo zipo kwenye akaunti yako ya YouTube?
Hizo ndio nyimbo ambazo niliamua nianze nazo kwa sababu zile za mwanzo nilirekodia studio kidogo za chini sana.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ukaamua kuzifuta kabisa.
Nikaamua kuzifuta kabisa.
Una watu ambao wanasimamia kazi yako ya music?
Watu ni baadhi ambao wananisimamia kwenye kazi ya muziki, ila bado sijapata wale mameneja. Kama
Mm.
kuna mashabiki labda watajitokeza kwa ajili ya management nini, kidogo itakuwa ni mzuri kwangu.
Mm. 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 Unajua muziki unahitaji hela ndefu sana. Nje na music ni shughuli nyingine ambayo labda unajishughulisha nayo?
Mimi najishughulisha na masuala ya ufundi wa pikipiki.
Mm.
Yeah.
Muziki mpaka sasa hivi ngoma tatu sio ndogo. Ushaanza kukulipa au ushaanza kupata labda show?
Show zinatokea sasa. Changamoto inatokea kwa upande wangu kidogo, nimeaminiwa nikakabidhiwa ofisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo changamoto show za mbali siwezi kupiga kwa saizi, labda kwa baadaye, maana nimealikwa show ya Njombe.
Mm. Mm. Mm.
Ilibidi tukapige show Njombe leo hii, usiku wa leo.
Na hizo show unaenda kupiga unalipwa ndio ile, oya mwanangu njoo bwana leo na party yangu hapa nini?
Amna ile show alituahidi kutakuwa na hela pamoja na hela ya usafiri, watatutolea na hela ya nani malazi, na hela ya chakula.
Mm. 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 Noma sana. Kwanza umeanza kufanya show, pesa kubwa ambayo umeshawahi kuipata, ulipata kama shilingi ngapi?
Show kwa sasa sijaanza kupiga show, bali tu nilitambulisha nyimbo yangu pale Mwembetogwa.
Mm.
Hii nyimbo kabla ya party, kabla ya kuiposti.
Maana kuna siku Jumapili tulikuwa tufanye interview.
Yeah.
Ukaniomba ukaniambia bwana, inabidi leo niende kwenye show. Nikakwambia fresh, na kwa vile leo nina interview na wasanii wengi, nikutafutia siku nyingine ili tupate muda mrefu kidogo. Hawajakulipa?
Ile show yule ni mwenzangu ambaye naye anajitafuta.
Mm.
Yupo kama mimi. Kwa hiyo nikaona na jambo lake aliponishirikisha, namna nilivyosikiliza jambo lake, alikuwa na nia mzuri, maana alikuwa na nia ya kutambulisha wimbo wake ambao mpya anataka uweke YouTube.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona kwa sisi wenyewe kwa wenyewe tukiangaliana inabidi tuinuane wenyewe kwa wenyewe kwanza.
Mm. Mm.
Japo wengine unakuta mtu anajiwekea thamani kwanza, sababu muziki unahitaji hela na yeye inabidi kidogo apate hela kupitia muziki.
Mm. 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 Haya maswali ya unachagua moja unasikiliza faster. Kuna kolabo inabidi ufanye na DJ Nasi au Odong. Hawa ni wasanii wakali sana wa hip hop kutokea hapa nyumbani. Wewe kwa upande wako utafanya na nani?
So DJ nani?
DJ Nasi, Nasi wa Kuyumba ambaye ulifanya naye interview pamoja na Odong. Odong ameimba wewe mpelekee moto ile ngoma kama unaikumbuka.
Okay. Mtu ambaye
Utafanya naye collab kati ya wawili, unachagua mmoja tu.
nitamchagua nadhani
Mm.
ni mtihani kidogo.
Zetu muda unakimbia.
Nitafanya naye DJ Nas.
Kuna kazi inabidi uifanye. Hiyo kazi kuna maproducer wawili, yuko Team Vibe pamoja na Lex Van. Hawa ni maproducer wakali sana na wametoa wasanii wakali sana kutokea hapa nyumbani. Wewe kwa upande wako utafanya na nani?
Kwa upande wangu mimi nitafanya na Teen Vibes kwa sababu ni mtu ambaye nishafanya naye kazi, nimejua tunafanyaje kazi. Ikitokea labda ndo kwa baadaye naweza kufanya na maproducer wengine. Kwa sababu huyu wa kwanza amefanya kazi, kazi imekuwa mzuri, imenyoka na vizuri. Kufanya kazi na mtu ambaye anafanya kazi vizuri, unajua uzuri wake. Na
Kuna collab kati ya Mr Blue na Darasa, utafanya na nani?
kati ya Mr Blue na Darasa nitafanya na Darasa sababu kwa Mr Blue itanipa challenge kubwa sana.
Uende Konde Gang au uende WCB, utaenda wapi?
Itaenda Konde Gang.
Uwe kwenye mahusiano na Vanessa au uwe kwenye mahusiano na Ruby, utakuwa na nani?
Hilo swali kubwa.
Tezetu, muda unakimbia.
Vanessa.
Mpango wa video umekaa vipi wa hii ngoma na tarajia labda utatoa lini?
So mpango wa video nadhani soon utakuwa uko sawa kwenye mwezi wa 10.
Kwa nini umechukua muda mrefu hivyo?
Kwa sababu kulingana na namna ninavyojitafuta na unajua mziki unahitaji hela, kwenye kurekodi naye, madirector nao wanahitaji hela. Kwa hiyo ili utoe kitu kizuri na inabidi utumie hela.
Na hii ngoma yako leo imeingia kwenye chati, imeshika nafasi ya 9 leo. Hii inaongea nini kwenye game yako ya music?
Inanipa nguvu ya kuendelea kufanya mziki. Kwanza nikiona mapokezi mazuri ya mashabiki.
Zungumza na shabiki yako ambaye anakusikiza muda huu, ngoma inapatikanaje? Wewe mwenyewe unapatikanaje?
So mimi ngoma zangu nimeziweka Audiomack pamoja na YouTube. YouTube natumia Mr White TZ na Audiomack pia natumia Mr White TZ. Nyimbo zangu zote zinapatikana pale Audiomack pamoja na YouTube. Wanisaidie kusubscribe channel yangu ili iweze kukua. Ikitokea kama kuna shabiki labda amependezwa na mziki wangu, kama anahitaji kunitafuta, sio kazi ngumu sana, kwa sababu hata namba yangu naye nimeiweka pale pale. Kwa sababu unajua kutoa ni moyo. Kila mtu ana moyo wake.
Au sio? Kila la heri sio tunachokifanya kwa sababu unafanya muziki mzuri.
Shukrani sana.
Una lolote la kumalizia? Yaani kama unataka kuzungumza vile.
Mashabiki, ombi langu mimi kwa mashabiki wajitokeze kwa wingi, waweze kusubscribe channel yangu. So maanake wengine wanasema kwamba mashabiki wengi, unajua hip hop haina mashabiki wengi, huo ni uongo. So ukiangalia mashabiki nani, wasanii wengi wa hip hop, channel zao ukiziangalia zinakuta za subscribe ni nyingi. Huwezi ukasema eti mashabiki ni wachache. Huwezi ukaniambia labda wanaume wa Iringa eti nao hawapendi mziki wa hip hop. Sababu nao wanaotumia simu ni wengi. Wadada nao huwezi ukasema wadada nao hawapendi mziki wa hip hop. Maana kwenye zile subscribe za nani wale wa hip hop waliotangulia, huwezi ukasema zile subscribe zote ni za wanaume zile. Hapana.
Yeah, kuna wale wanapenda hip hop. Na ukifanya kitu kizuri siku zote kinaenda.
Yeah.
Unajua eh? Nairudia kwa mara nyingine, anaitwaga Mr White. Kamshirikisha Kile Kusini, ngoma inaitwa Party. Nenda pale YouTube ukaisikilize, endelea kurequest kwenye vipindi mbalimbali na kwenye chat yetu ya ngoma 10 kali za wasanii kutokea nyanda za juu kusini kama ingizo jipya imeshika nafasi ya 9 kwa sababu ni ngoma kali, si ndio?
Kia sipendi gazabu, kautaniambia leo utaniambia nini?
Pita IG hapo, chukua link, share mwanangu.